Bao 3-1 Simba Sports Club mnatakata katika dimba la uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho.
Leo tulikuwa tunacheza na majiant wenzetu, hatukucheza na wahuni, kwa sababu ukicheza na wahuni wana mipira yao ya ajabu ajabu. Leo Simba tumecheza na majiant wenzetu, tumecheza na watu wanaojua mpira, na ndio maana mmeuona mpira wa Simba. Hii ndio Simba yenyewe, yaani huu ndio mpira halisi wa Simba. Na sasa hivi Simba ndio yuko mawindoni. Wana Simba ni waombe tuendelee kujaza viwanja, tuendelee kujaza uwanja. Labda niseme, tunawaambia tena, haya mataulo muendelee kuja nayo tu, si tutaendelea kuyachukua mataulo yenu na tutawapiga vipigo. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Bao la Sakho, bao la Sakho.
Yule ndio anaitwa Papa Osman Sakho, amepiga goli la Afrcon. Peter Banda amekuja kumalizia goli la kombe la dunia.
Umemfunga kipa wa Afrcon mwenzao.
Yaani Papa Osman kapiga goli la Afrcon, Peter Banda amepiga goli la kombe la dunia. Unajua
Kiujumla mnapiga migoli ya kimataifa.
Unapokutana na wakimataifa wenzio unawapiga magoli ya kimataifa. Hata ukiangalia penati ya Kapombe, hata angekuwa Didier, sijui mnamuita nani yule goalkeeper wa Manchester, hawezi kudaka mpira ule, hawezi goli la Kapombe. Leo tulikuwa tunawaonyesha ukubwa wa Simba kwamba tumepewa watu 35,000 na wameingia watu 35 na watu wameona. Ndio maana Kafu, unajua Kafu wana akili. Kafu waliangalia, je, timu gani ya kuwapa mashabiki wengi? Wakaamua kwa mnyama. Ukimuona mwana Simba mwembamba hana afya, huyo ana roho mbaya. Wana Simba wote afya njema.
Unatuma salamu gani kwa watani zenu Young Africans ambao labda walitaraji kuona kwamba labda mnawafanya vibaya?
Unajua waendelee kuja uwanjani na madera yao na jezi zao za majani ya chai, waendelee, tutakuwa tunawatia aibu hivyo hivyo, na tunafanya hivi ili mwakani tuwabebe waje wacheze tena mashindano haya. Sawa? Sisi unajua ukishaingia kule utamu wa ngoma uingie ucheze. Kwa hiyo sisi hatuna shida, tumeshazoea kucheza mashindano haya, tutaendelea kucheza tu. Asanteni wana Simba, tuje tena kwenye mechi zingine.
Inshallah.